Kiukweli dunia haiishi vituko. Kila kunapokucha tunakutana na mambo mengi kweli kweli ambayo yamekuwa yakiwashangaza watu wengi, wakati fulani yakiwaacha watu hoi. Na ninasema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa cha kushangaza na cha kuchekesha kidogo. Ni kisa ambacho kinamhusisha bwana mmoja ambaye alihukumiwa kwenda jela kwa miezi 5 kwa kosa dogo tu ambalo alilifanya. Na si kwenda jela peke yake, kulikuwa kuna kwenda jela ama kulipa faini, na faini yenyewe ilikuwa ni $2, yani ni kama shilingi 5,000 za Kitanzania. Lakini jamaa huyu ilishindikana kulipa hiyo 5,000, akaenda jela, na jela alikaa miezi 5. Sasa kwa nini alishindwa kulipa $2? Au kwa nini alishindwa kulipa shilingi 5,000 ili asiende gerezani? Na kosa lake lilikuwa ni lipi? Ungana nami twende kwa pamoja tutazame kisa kifupi ambacho kinamhusisha bwana huyu kutoka nchini Marekani. Kisa hichi kilitokea mwaka 2014, ilikuwa mwezi wa 11. Ni kisa ambacho kinamhusisha bwana mmoja alikuwa na umri wa miaka 41 kipindi hicho. Alifahamika kwa jina la Altabeli Salem. Huyu bwana, hichi ndicho kioja chake ambacho kilimkuta kukamatwa na polisi, kufunguliwa mashtaka mpaka kufungwa kwa miezi 5, lakini faini yake ilikuwa ni shilingi 5,000. Lakini bwana huyu alishindwa kulipa, na hiyo $2 ina thamani ya kipande kimoja cha pizza. Ila bwana huyu ndo hivyo yalimkuta. Kisa chetu kinatusimulia kinasema kwamba huyu bwana siku moja alikamatwa na patrol, na baada ya kukamatwa na patrol alikamatwa kwa kosa ambalo yeye mwenyewe lilishangaa. Alikamatwa kwa kosa la kuiba koti moja kati ya sehemu ambayo ilikuwa ikijihusisha na uuzaji wa nguo. Baada ya kukamatwa moja kwa moja akapeleka kituoni, akafunguliwa mashtaka, akapelekwa mahakamani. Lakini alipofika mahakamani bwana huyu, kwa sababu alikuwa na kidhibiti, mahakama ikatoa hukumu. Kulikuwa hakuna sababu nyingine ya yeye kuweza kujitetea juu ya kosa ambalo amelifanya. Na jaji alipotoa hukumu ya bwana huyu kwamba kifungo cha miezi 5 gerezani au kulipa faini ya $2, yeye kwa bahati mbaya ile faini ya $2 wala hakuisikia vizuri. Yeye alijua ameambiwa inatakiwa alipe faini ya dola 25,000. Kwa hiyo akagundua kulipa dola 25,000 kwa usawa nilionao, hapana, sitoweza kuweza jambo hili, ni bora niende jela, ni bora nifungwe nikae jela tu miezi 5 nitoke niendelee na michakato yangu. Hivyo ndivyo ambavyo yeye alisikia. Akaenda gerezani na akaanza kutumikia kifungo chake ambacho kilikuwa kinamlazimu kulipa faini ya shilingi 5,000. Na alikwenda kuna gereza moja ambalo lipo kisiwani linaitwa Rikers. Hili ni gereza ambalo kitaalamu nchini Marekani ni miongoni mwa magereza ambayo yanaonekana kuwa na mateso makali sana ukiwa gerezani. Lakini bwana huyu huko ndiko ambako alipelekwa, akaanza kutumikia kifungo chake, na kiukweli kifungo chake alikimaliza salama kabisa. Miezi 5, 2025 ndipo alipopata nafasi ya kuweza kutoka gerezani, na hii ilikuwa ni mwezi wa 4. Ila kuna moja kati ya jambo ambalo lilikuwa likiwashangaza watu wengi, ama hata siku ambayo anatoka lilikuwa likishangaza. Hivi aliwezaje kukubali kukaa jela kwa miezi 5 wakati faini aliyokuwa anatakiwa kulipa ilikuwa ni ndogo kweli kweli, na ilitakiwa ailipe muda wowote ule? Ila kwa nini hakufanya hivyo? Basi alipoulizwa, hapo ndipo alipojieleza kwamba faini mimi ilikuwa ni dola 25,000. Hivyo kwa hali yangu tia maji tia maji sikuweza kuilipa faini hiyo, nikakubali jaji anifunge jela kwa miezi 5. Ni jambo ambalo liliwashangaza watu na wanasheria mbalimbali, wakasema no, kosa lako lilikuwa linakuhitaji wewe kulipa $2 tu ili usiende jela. Sasa wewe ulikubali. Hivyo akasema hicho ndicho ambacho yeye alikisikia, dola 25. Hakujua kwamba inatakiwa alipe $2. Na basi akawa tayari mtu huyu ameshatumikia kifungo chake cha miezi 5. Hichi ni kisa ambacho kilienea mtaani kote, duniani kote, kuna vyombo vya habari wakakizungumzia sana mwaka 2015 mwezi wa 4, juu ya mtu ambaye amekaa gerezani kwa miezi 5, ikiwa kosa lake faini ilitakiwa alipe $2 tu, ambayo kwa fedha ya Kitanzania maximum tunaweza tukasema ni 4,600 au tupigie hesabu tu ya shilingi 5,000. Ni kisa kilichekesha na kilishangaza. Vipi jambo hili lingekukuta wewe? Ungeenda gerezani, kumbe faini yake ilikuwa ni ndogo tu uweze kuilipa.
ila kwa sababu ya wenge lako pale mahakamani ukahisi faini uliyotajiwa ni kubwa sana na ukaenda gerezani. Na hii pia tuko na ndugu zetu ambao kwa sasa wapo gerezani, wamehukumiwa kifungo ama kulipa faini, lakini kutokuijua sheria vizuri waliona ni bora watumikie kifungo lakini si kulipa faini. Kumbe faini zenyewe labda zilikuwa ni ndogo tu, ila kutokana na kutokuelewa ama kutokusikia vizuri walikubali kutumikia kifungo gerezani. Natamani kuiona komenti yako hapo chini. Utaniandikia nini? Utasema nini kuhusiana na kisa hichi kikubwa? Endelea kunifuatilia na tuungane kwa wakati mwingine. Hii inaitwa Bongo Leo.